Timothy Maneno ambaye ni mgombea huru hakuidhinishwa huku duru za kuaminika zikidai kuwa tayari ni mwanachama wa chama kingine cha kisiasa ndiposa akakosa kuidhinishwa na IEBC.
Maendeleo ni mpaka itoke juu ikuje kwa wananchi, na wezi kama chama yako haina hiyo ajenda ya kuinua mnyonge, inamaanisha ukichaguliwa wanyonge utawasaidia. Kwa hiyo hapa sio mambo ya chama peke yake, ni chama na kuongeza ni nani anachaguliwa. Na sisi sote wale ambao tunaomba kura pale Nguu hatujasajiliwa jana, watu wa Nguu wanatujua mzuri.
Afisa wa tume ya IEBC anayesimamia uchaguzi eneo bunge la Kibwezi Magharibi, Maureen Oyaro, akiwaonya wagombezi hao kufuata masharti ya kupiga kampeni wakati huu nchi inapogumbikwa na janga la corona.
We be patient as we conduct this by-election, even as we go step by step through every activity or every step that is leading towards the by-election. We request that we keep our peace, but most of all, we need to remember that we have the COVID-19 epidemic that is harassing Kenyans, if I should say. So we request the electorate and the public at large to adhere to the COVID-19 protocols.
Kiti cha Nguu Masumba kiliachwa wazi kufuatia kifo cha aliyekuwa mwakilishi wa wadi hiyo Harris Ngui kutokana na ajali ya barabarani.
Shukuru, natoa shukurani nyingi kwenu na nawapatia uhakikisho kwamba hii kiti tunaenda kushinda ifikapo tarehe 14 mwezi wa Oktoba. Niwaahidi kwamba uongozi wangu utakuwa ni wa uwazi, utakuwa ni uongozi wenye mnaweza kufikia kila mara mnapo uhitaji. Sisi hatutakuwa na mambo ya uongo, tunataka kuahidi yale mambo ambayo tunaweza tukatekeleza. Tunajua tuko na mambo mingi ambayo tunataka kuona yamesonga mbele katika area ya kwetu.
Yes, mimi kama majority leader wa Makueni County Assembly na kuwakilisha chama cha Wiper, ninataka kuwatangazia kwamba sisi watu wa Wiper, wana wa Wiper, tunataka kampeni za amani, kampeni zisizokuwa na uongo, kwa sababu mambo ya porojo ndio tunakemea katika jina la Yesu Kristo.
Nguu Masumba ina wapiga kura 11,233 kulingana na shajara ya IEBC. Anthony Muthiani, Undugu TV.